Kulikuwa na dispute hapo kwa Taqwa Mosque kuhusu madrasa na msikiti. So tulikuwa tumeitwa pale kwa DC. So baada ya kuongea kuongea hapo saa 7, huyo Sheikh Ibrahim ambaye ni raia wa Ethiopia ndo akanidunga na kisu. Hiyo kumu expose ama yeye si Mkenya, ndio sasa akachukua kwa hatua, akaniambia kwa nini unasema pale kwa DC mimi ni raia wa Ethiopia, hufai kuwa kwa mkutano? Na sisi ndio the custodian of the mosque. Walikuja kuniitisha kifunguo, nikamwambia wanipatie court order. So the court order was not addressed to me. Haikuwa inaandikwa jina yangu na nini. Walikuwa watu wanne, mwingine walinichapa chapa na vitu kwa kichwa kwa kuninyang'anya kifunguo ya msikiti. Kila saa huwa anajaribu kutunyang'anya kifunguo ya msikiti na huwa anapenda kujificha ndani ya msikiti kwa sababu yeye si raia wa hapa, anataka kujificha na hiyo title ya imam.
Kwa watu waliingia msikiti walitupiga, wakatuumiza mpaka amenipasua kichwa na mezangu kijana yetu mwingine Muha. So hawa watu, hii ni mara ya tatu walikuwa wanatuumiza. Hawa sio watu wa Kenya, watu foreigner. Tuliripoti kwa serikali mara mingi, hakuna mtu anatusaidia. Peleka kesi yao inalipa hongo, wanarudi tu hapo. Hii watu wametusumbua sana. Tunataka serikali wachukue hiyo watu hatua.
SUPKEM na Jamia Mosque wamejaribu wakaleta hata upatanishi, imekuwa ngumu. Group moja wanasema kwamba watambui SUPKEM na Jamia, wanatambua tu Chief Kadhi. So tulijaribu kuleta mpaka representative ya Chief Kadhi wakae chini tuwalete pamoja, ikakataa. So tukasema kwa sababu wako na court order, tufuate court order vile court order imesema, na tukawaeleza tukiendelea kufuata court order, peace must be maintained throughout, na ule ataleta shida tutamchukua hatua. Tukaelewana leo saa 6 wakatoka warudi kwao. Only for after few minutes tunapigiwa simu kwamba wameanza vita ndani ya mosque. Locals must keep peace and anything that can threaten the peace must be reported to the police immediately so that we take action. As we are waiting uamuzi wa koti.